Ya wanangu wa gang gang. Oya Konde gang gang.
E bana, msanii wa Singeli Dulla Makabila amezidi tena naye kunyosha mikono juu baada ya kuona moja kati ya Singeli ambayo Ibraah ameifanya, basi na kuweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kumwambia kwamba Ibraah, inawezekana wewe ni msanii wa Singeli na umefanya Singeli ya pili anaiona kwamba inafanya poa zaidi. Basi hii ni baada ya Singeli hii kutoka na kuonekana kwamba ina trend katika mitandao ya kijamii, huku Harmonize akiwapo ni mmoja kati ya mtu ambaye amefanyia challenge ya ngoma hiyo. Hii ni ngoma ambayo inaitwa Wivu na humo ndani pia Ibraah amenyoosha maelezo. Sasa Dulla Makabila akaja akaandika kwamba ila chinga umeimba sana huu, umeimba sana humu, ufike muda ukweli usemwe. Wewe ni msanii wa Singeli ila Harmonize ndo kataka tu uimbe Bongo Flava hii. Singeli ya pili naona unaniulia, una uwezo mkubwa sana. Akaweka na emoji ya tano. Sasa hapo utapata majibu kwamba Dulla Makabila mwenyewe ameingiza baridi kwa wimbo huu ambao msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Ibraah ameingia katika Singeli na kupiga vesi kali sana ambayo humo ndani amewataja wanayo wa gang gang wale Konde gang gang gang. Sasa hapo utajiuliza Dulla Makabila ni mmoja kati ya msanii ambaye anatambulika kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye ni mkubwa sana katika swala zima la Singeli, lakini pia ame appreciate kiwango chake au kipaji chake msanii huyu wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Ibraah. Uandishi wake unazidi kuwapa watu mawazo mengi sana, hususan katika kipindi hichi ambacho basi ameachiwa basi kuweza kufanya ngoma na wasanii tofauti tofauti. Ni wasanii almost wanne sasa hivi wanakimbizwa na Ibraah wanavyomshirikisha katika collaboration. Konde Gang wanazidi kupata burudani siku hadi siku. Ibraah aliposhirikishwa na Msamiati pia alimkimbiza Msamiati. Pia Ibraah alivyoshirikishwa na Kontawa pia alimkimbiza Kontawa. Ibraah alivyoshirikishwa na Dayo ndo kabisa mambo yakaenda nikawa ndivyo sivyo. Lakini bado tena Ibraah ameshirikishwa na Maua Sama. Humo ndani tena verse ameandika ndani ya sekunde 5. Tena na mkono wa kushoto, hapo ndipo utakaposhangaa kwa nini muda akiwa asiandike na mkono wa kulia. Mpaka watu wanaanza kuogopa na kusema kwamba Ibraah anavyopewa verse anaenda kumshirikisha Harmonize waandike wote verse. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.